بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443 biidhnillahi ta'ala, wa nas'aluhu at-tawfiq was-sadad. Tutaanza kuanzia kikao cha leo kitabu Fiqh al-Asma'i al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimaliza walillahi alhamdu wal minna wa lahu al-fadlu wahdahu subhanahu wa ta'ala katika kikao kilichopita fiqh al-ad'iyah wal adhkar katika upande wa amalu al-yawm wal layla, na kama tulivyoahidi kwa insha Allah taala leo tutaanza kitabu hiki fiqh al-asma'i al-husna. Moja kwa moja tutakwenda katika al-muqaddima na utangulizi wa mwandishi hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah khairan. Qala bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله على كل حال الموصوف بصفات العظمة والجلال، الأحد الصمد الحي القيوم الكبير المتعال، له الأسماء الحسنى والصفات العلى والمجد والكمال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تنزه عن الشريك والنديد والمثال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قدوة العباد في النيات والأقوال والأفعال، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى الصحب والآل. هي حمدي سمع وبعد katika balagha waita bara'atul istihlal, yani namna anavyoanza ushafahamu kuwa huku mbele atakuja kuzungumzia jambo gani. Kiangalia hii himdi imekusanya kuzungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, akataja baadhi ya majina na sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio akaingia katika kueleza yaliyomo ndani ya kitabu chake hiki. Qala fahadha majmu'un nafi'un mufidun bi'idhnillahi azza wa jalla fi ashraf al-fiqh wa anfa'ihi, fiqh al-asma'i au fiqh asma'i llahi al-husna. Asema hapa huu ni mkusanyiko wenye faida na manfaa biidhnillahi ta'ala, ambao ndani yake umebeba fiqhi ambao ndio yenye manfaa zaidi, bali ndio tukufu zaidi katika ilmu ya dini. Hakuna ilmu tukufu kama ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kumjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kujua haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala maana yake nini. Allah subhanahu wa ta'ala na majina mingi, maana ya haya majina nini? Kwa ni fiqhu asma'illahi alhusna, ni fiqh ambayo ndani yake wasoma majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, ukayafahamu ujue maana yake nini. Sharahtu fihi akthara min 100 ismin min asma'illahi alhusna, ndani yake asema nimesherehesha zaidi ya majina 100 katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi kama tutakavyogusia insha Allah taala katika utangulizi alivyoeleza Sheikh, yani watu wakisoma hadith inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, wakaona kuwa majina ya Allah ni yale 99 peke yake, ingawa hii ni kaul katika aqwal za baadhi ya wanaovyuoni.
Na kuna mmoja katika masheikh wa Yemen, nafikiri ni Sheikh Hassan bin Nur, sijui hali yake saizi, lakini aliandika kitabu Al-Jami' as-Sahih fi Asma'illahi al-Husna. Yeye akaenda kwa kauli ya kuwa majina ni 99 peke yake, hakuna zaidi hapo. Na ina takdim ya Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala, ingawa Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi akaeleza kuwa mimi sikubaliani na kauli hii, lakini kulingana na hujja alizokuja nazo, sababu yeye yule Sheikh alikuwa adhoofisha hadithi ya Ibn Mas'ud, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak. Na hii hadithi ndiyo hujja kwa wale wanaosema kuwa majina ni zaidi ya 100, sababu yako majina mengine ambayo yako kwa nani, au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak, ambao sisi hatuyajui. Wakasema kuna majina mengine zaidi ambayo sisi hatuyajui ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii hadithi kwa wale wanaothibitisha kuwa imethubutu ya hadithi, wao wamekwenda kwa kauli ya kuwa majina ni zaidi ya ngapi? Ni zaidi ya 99. Na wale waliokwenda kuwa ni dhaifu ya hadithi walidhoofisha wakaenda kuwa ni 99 kamili. Na huyu sheikh akaenda katika kuidhoofisha ile hadithi. Almuhim, wallahu a'lam, alqawl arrajih kuwa majina ya Allah yako zaidi ya 99 kama tutakavyoona hapa katika kitabu. Sababu shekhe hapa atataja majina na atataja dalili katika kila jina atakalolitaja, imma aya katika Quran au hadith katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza. Qala شرحت فيه أكثر من 100 اسم من أسماء الله الحسنى مسبوقة بمقدمات تأصيلية في فقه هذا الباب العظيم. Kabla ya kuanza kueleza na kusherehesha majina, sema nimetanguliza vitangulizi hapa vya msingi, yani kujua misingi ya kufahamu huu mlango adhimu. Kwa hiyo hapa mbele ataeleza misingi muhimu ambayo ni lazima kwa Muislamu kuyaelewa ili ajue namna gani kuyaendea majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد حرصت في إعداده على أن يكون بألفاظ واضحة وأسلوب ميسر. Sema nimejibidisha sana na kuwa na pupa sana iwe nitaandaa mada hii kwa lafdhi ambazo ziko wazi na uslubu mwepesi kwa yule mtu kufahamu. Na hivi ndivyo ilivyo ukitizama vitabu vya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala, utakuta kwa katika sharhi yake kuna usahali sana, amesaidisha sana, kama Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Kadhalika ukienda ukisoma vitabu vya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, Sheikh Ibn Baz, utakuta alfadh zao ni sahali kwa mwanafunzi kuelewa. Na hili ndilo muhimu, hili ndio muhimu, yani yale malengo yapatikane kwa njia ambayo ni sahali zaidi, kinyume na wanavyofikiria baadhi ya watu kuwa taaqid na kuwafanyia watu lile jambo ni gumu, haliwezekani. Hiyo ndiyo njia ya kuonyesha watu kuwa mimi niko mbali sana katika ilmu. Na ndio maana ukienda katika hata vyuo vikuu utakuta kuwa profesa akisomesha asomesha laini mbili tatu, ukaelewa, kaenda zako. Akapewa yule mwenye masters akaambiwa leo class ni chako, basi zitaandikwa notes hapo ya hazeshi, atakaonyesha watu kuwa mimi niko pia. Lakini profesa akupa pointi 3 4 akwambia hii ndio muhimu kabisa katika ya mambo yote haya. Huwa ni hivyo. Na wewe ukitizama utakuta wanafunzi wadogo mara nyingi wafanya taaqid katika mambo, ukamkuta azungumza mambo ya magumu sana, lakini ukamkuta mwana wa chuoni akazungumza maneno machache yana baraka sahali. Soma kwa mfano shuruhat za Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Subhanallah, ukisoma kwa mfano sharh ya Umdat al-Ahkam ya Sheikh Ibn Baz utakuta kuwa Aweza kusoma hadithi ya kwanza akafanya taaliki laini mbili tatu tu, na pili ya tatu hivyo. Mkitoka pale mmesoma hadithi 10 hivi kwa siku moja. Hanjo sisi hadithi moja hiyo hii moja, yalla yalla imalizika kwenye kile kikao kimoja. Shukuru. Ikiisha ile kikao kimoja shukuru. Kwa hivyo ule uslubu kila ukiwa sahari katika kuwafikishia wanafunzi ile ilmu ni bora zaidi. Ma'a inayatin بعرض الشواهد وذكر الدلائل من كتاب الله عز وجل وسنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، موضحا ما تيسر من الجوانب التعبدية والآثار الإيمانية التي هي مقتضى الإيمان بأسماء الله. أسمى pamoja na kuwa na inaya na kutaja shawahid dalili katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa aweka wazi yale majina ataja na dalili. Kwa hivyo hapa tutaona kuwa kwa mfano akitaja jina atasema hili jina limetajwa mara kadhaa katika Quran, kisha atataja zile aya katika aya hii, katika aya hii, katika aya hii, na pia imekuja katika hadithi hili jina limetajwa, kisha ataeleza maana yake. Kisha baada ya kueleza maana yake asema atazungumzia upande wa nini, wa ibada, vipi kumwabudu Allah kupitia kwa jina lile ambalo utalifahamu maana yake na athari yake katika imani yako. Lile jina lile la Allah athari yake nini? Kisha akaeleza kuwa hayo ndiyo yanayotakiwa katika kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema kuwa wajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala si kuyajua majina tu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, la, ni kuwa waelewa maana yake lile jina katika majina ya Allah, waelewa maana yake, kisha wamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia jina lile, wajikaribisha vipi na Allah kupitia hili jina katika majina ya Allah, na athari yake nini katika imani yako jina kama lile. وقد استفدت فيه كثيرا من تقريرات أهل العلم الراسخين. Sema na mimi nimestafidi sana katika kueleza haya majina maana yake na nini, katika yale walioyabainisha wanawavyuoni waliokita mizizi katika ilmu ya tauhid na aqida, wala siyama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhihi al-Allama Ibn al-Qayyim wa Sheikh Abd al-Rahman as-Sa'di rahimahullah au rahimallahu al-jami'. Haswa haswa hawa wanawavyuoni watatu, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim na Sheikh Abd al-Rahman as-Sa'di rahimahullah. Sababu Sheikh Abd al-Rahman as-Sa'di pia ana kitabu chake ambacho asherehesha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Sheikh amestafidi katika vitabu vyao. Kiufupi ametukusanyia sisi kutusaidishia, badala ya wewe kwenda kusoma amesema nini Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim asemaje, As-Sa'di asemaje. Hapo umekusanyiwa ilmu yao kaikiwa sahali, huna wewe isipokuwa ni kusoma tu na kufaidika. Na hii ni katika faida wanafunzi wanazopata kwa wanaovyuoni, hata katika vile vikao wanavyokaa. Mwanachuoni hukurahisishia wewe ilmu, badala ya wewe kwenda sasa mwenyewe kutafuta, jazakallahu khair, kutafuta huku na kule, yule mwanachuoni akukusanyia kila kitu akakuletea mbele yako, wewe huna isipokuwa ni kuchukua na kuelewa tu. Qala وهو في الأصل حلقات قدمتها عبر إذاعة القرآن الكريم بالمملكة العربية السعودية حرسها الله. Na asli ya hiki kitabu ni halaqat alikuwa akisomesha Sheikh katika idhaa ya redio ya Quran. Mpaka leo hii idhaa iko ya Saudia, na hii idhaa imewanufaisha watu wengi sana, badala ya kufuatiliza idhaa za kipuzi. Na leo alhamdulillah vile mitandao iko, waweza kuchukua ukaidownload ile app ya idhaa ya Saudia wakati wowote, maadamu una mtandao waweza kusikiliza ile redio. Kitu kimoja nitakwambia kizuri cha hii redio, hakuna wakati utawasha redio au idhaa hii ya Quran ya Saudia isipokuwa utapata kuzungumzwa faida. Hakuna upuzi yani. Yani mwanzo mpaka mwisho imepangwa Ni vipindi vya elimu kiufupi. Kama kwa mfano saa 1 mpaka saa 2 hapa ni fiqhul usra. Kwa hiyo kuzungumzia mambo ya nikah, mambo ya talaka, mambo ya haiondoki nje hapo. Saa 2 mpaka saa 3 hapo kutazungumzwa fiqhul adhkar kwa mfano. Yaletwa fiqhul adhkar. Hapa paka hapa kutazungumzwa fiqh am, tahara na nini. Hapa paka hapa kutakuwa kusoma Qur'ani peke yake. Hapa mpaka mwisho masaa 24 ni ilmu mwanzo mpaka mwisho. Na hii yasimamiwa na serikali. Tunaweza kusema lakini hakuna advertisement, hakuna, kwa sababu yasimamiwa na serikali. Serikali yao ndio inayosimamia. Ile serikali ambayo yatukanwa kila mahali, ina afadhali. Wallahi ina afadhali sana. Hakuna serikali ambayo haina matatizo, ati haina makosa ya kisheria. Zote duniani utakuta una upungufu huu na ule. Lakini katika kheri ambayo ile nchi imefanya ni hii idhaa ambayo watu wengi sana wamefaidika. Alafu kuna kipindi cha Fatawa Nurun ala Darb. Hiki kipindi cha Fatawa Nurun ala Darb aletwa mwanachuoni katika Hayat Kibar al-Ulama. Kazi yake kujibu maswali yanayokusanywa wiki ile, kisha yaletwa yosomewa yale maswali, yuwajibu yale maswali. Kuanzia wakati wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah na Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaovyuoni wale wa zamani. Leo ukienda kwa mfano, mimi niko na CDs za Sheikh Ibn Baz za halaka ya Fatawa Nur ala Darb ambao ni dakika 20 25 hicho kipindi. Zaidi ya halaka 1200 zimerekodiwa. Yani kwa siku ukisikiliza zile dakika 20 zile, uko mbali sana wewe katika kufaidika mambo ya kiilmu. Sababu yale maswali yanayoulizwa na watu wote utakuta matatizo yale yale, binadamu ni wale wale. Yale maswali yanayoulizwa utakuta mimi pia alikuwa nataka kujua jawabu lake ni nini hili. Sasa ukisikiliza pale wafaidika pakubwa sana. Tutazungumza nini kuhusu Idhaatul Quran na faida zake zilizoko? Subhanallah, ukija katika upande wa tarikh kuna vipindi hasa vizungumzia tarikh ya Uislamu. Yani ina fawaid nyingi sana. Sasa ukienda kwenye YouTube sasa hivi ukaandika Fiqhul Asma'il Husna li Sheikh Abdul Razzaq, utazipata hizi zote hizi halqa 80 amesomesha kitabu. Si ati kusoma hivi hivi kilivyoandikwa ndio yosoma. Alivyosomesha. Na subhanallah wanaofuatiliza ni wanaovioni. Ukiona huu mukaddima wa mwanzo ambao mimi nimeuruka au takrir ya Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Aqil hapa mbele kabisa, utakuta huyu shekhe pia hapa mwanzo amezungumza sema fahadhani alkitabani, akusudia fiqhu al-ad'iyah wal adhkar na fiqhu al-asma al-husna, vitabu viwili. Asema قد اشتمل على كنوز من علوم أسماء الله الحسنى والأدعية والأذكار الشرع الوارد وهي كنا مالت وحسبك أن Quran العظيم اهتم بذكر هذه الأصول. لكن قبل hapo akataja kuwa yeye pia alikuwa akisikiliza hizi halakat ambazo alisomesha Sheikh hafidhahullah ta'ala. Hapa mbele asema alhamdulillah wahdahu, na huyu ni mwanachuoni mkubwa pia. فقد اطلعت على كتاب فقه الأسماء الحسنى تأليف فضيلة الشيخ الدكتور عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر، كما استمعت إلى حلقات منه ألقيت عبر إذاعة Quran الكريم في المملكة العربية السعودية وقد استفدت منه كثيرا. Umeona? Yani hivi vipindi mpaka wanaovioni wavifuatiliza. Na wala huyu ni mwalimu wa Sheikh Abdul Razzaq hakushindwa kusema kuwa mimi mmefaidika pakubwa sana katika zile halakati nilizosikiza katika nini, katika redio. Kwa watu wasikiliza na wafaidika. Sheikh hapa asema fi halaqatin usbu'iyya, kwa katika kila wiki akisomesha. Balaghat iddatuha 82 halaqa, 82 halaka, 82. Na halaka zenyewe ukizifuatiliza ni kama dakika nafikiri 15 mpaka 20, si ndefu yani. Bimaana waweza kusikiliza kila siku moja ukafaidika. Hadha walastu fi hadha albab bifaris wala rajul. Na hii ni katika tawadhu ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala.
Sema mimi katika mlango huu msione ni mjuaji sana, sio faris yani mpiganaji wa juu ya farasi, wala rajil wala mpiganaji wa miguu, yani simo mkiwete. Wa inna mahali fihi kama qala alqa'il, hali yangu ni kama alivyosema yule bwana, asiru khalfa rikabin nujbi dha arajin. Ona, afuata bwana ule msafara wa wakarimu na watukufu akiwa na uwete, yani na kiguru, nafuata nyuma wale watu wa kheri. Muammilan ghaira ma yaqdi bihi araji, natarajia mambo ambayo kikweli kile kiguru changu hakiwezi kunifikisha, natarajia makubwa lakini siwezi kufika. Fa in lahiqtu bihim min ba'di ma sabaqu, ikiwa nitawafikia basi baada ya kuwa washantangulia tayari. Fakam li rabbi sama fi nnasi min farajin, kwani ya kwanza hii faraja ngapi inayotoka kwa Allah bana, ukamwona yule ambaye hayumo Allah akamsongeza mbele. Kwa hivyo fadhila itakuwa yarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in dhalaltu biqafri al-ardi munqati'an, na ikiwa nitapotea katika jangwa nikawa ninakatikiwa sijui tena wameelekea wapi, fama ala a'rajin fi dhaka min harajin, basi kiguru utamlaumu nini? Utamlaumu kiguru bana, alikuwa na kiguru hawezi kuwafikia wale. Hii ni katika tawadhu. Na wewe ukienda Masjid an-Nabawi, Sheikh Abdul Razzaq na halqa yake pale yosomesha, wallahi tastafidu minhu kwa kumwangalia ile akhlaqi yake kabla ya ilmu yake anayosomesha, kabla ya ilmu yake anayosomesha. Subhanallah, yani ukienda ukimwona Sheikh na ile tawadhu alikuwa nao kikweli na akhlaq wale wanaoviona alizonazo, utashangaa subhanallah. Yani kiasi cha yeye kutembea mpaka kufika kwenye halqa yake, mara ngapi atasimamishwa? Asimamishwa na yuasimame ya kusikiliza, uliza swali lako akujibu, ushamaliza tayari, ayuenda zake. Mbele hapo asimamishwa na mwingine, na hata mmoja tumwambia angalia, wancheleweshe wakati wangu, acha nende zangu mimi. Antulia kabisa. Huu mfano mimi nauona na macho yangu hivi wa Sheikh jazakallahu khairan, tawadhu ya hali ya juu, na tawadhu akishamaliza darsa yake subhanallah, sallallahu yahfadhahu. قال وأسأل الله الكريم المنان الحي القيوم الأحد الصمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام الذي يسر النفع به مسموعا في الإذاعة أن ييسر النفع به مكتوبا في هذا المجموع، آمين. Amomba Allah kuwa kama vile alivyofanyia wepesi watu kunufaika na zile halakat zilivyokuwa za zungumzo katika redio, basi katika kitabu pia watu wafaidike. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhi alkarim mudniyan lijami'ihi wa qari'ihi min jannati an-na'im, amin. راجيا من الله أن يجعل لنا جميعا النصيب الوافر من قوله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة. Kiwa tumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na wote kwa pamoja wanaofaidika na kitabu nasibu kubwa katika hii hadithi ya Mtume sallam kuwa Allah ana majina 99, 100 kasoro moja, mwenye kuyadhibiti haya majina ataingia peponi. Wa an yaghfira li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa an yahdiyani sawa'a as-sabil innahu khayru mas'ul wa akram ma'mul wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. وإني لأشكر الله سبحانه وأحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على ما من به وتفضل بأن يسر لي إعداد هذا الكتاب ونشره. Hapa mshukuru Allah kumsaidishia kitabu kukiandika na kukieneza. وأسأله تبارك وتعالى أن يتقبله مني بقبول حسن إنه هو السميع العليم، آمين. ولا يفوتني هنا بعد شكر الله أن أشكر كل من ساهم في إخراج هذا الكتاب بالرأي والمشورة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sema nataka kuwashukuru kila aliyechangia katika kutoka hiki kitabu, imma kwa rai, manake watu wako watu waliompa rai baada ya zile idhaa itwaje zile vile vipindi katika idhaa, wakamwambia kwa nini usitoe kitabu. Na Sheikh Abdurrazzaq si cha kwanza, pia ana kitabu katika ahadith al-akhlaq ambao sasa tusoma pale Masjid al-Ghufaili. Kile kitabu pia alikisomesha kwa kukisoma, kisha ndo katoka kama kitabu.
Katika Ramadhani mbili zilizopita hivi, wakati wa corona ilikuwa watu waende msikitini, akawa yarekodiwa kisha yaenezwa ile darasa. Alipomaliza ikatoka kitabu kizima kwa namna hii. Kadhalika fiqh al-ad'iyati wal adhkar, namna hiyo hiyo, kusomesha kisha ikatoka kitabu. Jazakallahu khairan. Qala au al-muraja'ati wat-tadqiq au at-tiba'ati wan-nashr au naqlihi ila al-lughat al-ukhra. Kuna wengine wameandika katika lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu, yani Kiingereza na nini wameandika. Wote washukuru. Wa akhussu bidhikri washukri walidi al-karim الشيخ عبد المحسن البدر جزاه الله خيرا ورفع درجته في عليين حيث سمعه كاملا بقراءة عليه. نا الشيخ عبد المحسن عباد محدث المدينة معروف، أنا درس مسجد النبوي حفظه الله تعالى، ambaye Sheikh Abdul Muhsin ndiye mtu wa kwanza aliyeshika choki Jamia Islamia, mtu wa kwanza aliyeingia Jamia Islamia wakati yafunguliwa, wa kwanza kuingia darasani kusomesha katika ile jamia mnayoijua ya Madina ni yeye huyu. Na huyu ni babake tu Sheikh Abdul Razak, Sheikh Abdul Razak ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr. Baba yake ni mwanachuoni mkubwa wa Madina ambaye sasa hivi Masjid an-Nabawi ana darasa yake wasomesha kutub sunna, somesha Bukhari, Muslim, akimaliza yarejea tena. Nafikiri sasa yasomesha Muwatta al-Imam Malik. Sasa huyu ni baba yake mzazi, na yeye mtoto huwa wakati wa alfajiri wasomesha katika kiti cha baba yake pale pale anaposomesha baba yake, yeye wakaa pale. Na hii ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa baba ni mwanachuoni na mtoto pia ni mwanachuoni, si watu wa kawaida, ni wanawavyuoni wanaotambulika ulimwenguni, hafidhahumullah. Na Sheikh Abdul Muhsin ni mtu mzima sana, ni mtu umri wake ta'an fi sin takriban, au waweza kuwa ashapita miaka 80, hafidhahu Allah ta'ala. Kwa hivyo hapa asema nahusu zaidi kumtaja, kumshukuru baba yangu mkarimu Sheikh Abdul Muhsin Al-Badr jazahu Allah khairan, haithu sami'ahu kamilan biqira'ati alayhi, alikwenda akakisoma kitabu mwanzo mpaka mwisho kwa babake ili amfanyie nini taaliqat, kama kuna kitu aongeze apunguze. Qala wa afadani bimalhudhatin qayyima wa tawjihat mufida wa taswibat nafi'a, ja'ala Allah dhalika fi mawazin hasanati, wa as'al Allah an yubarika fi hayatihi wa dhurriyyatihi wa an yamudda fi umrihi ala ta'atin lillahi wa husni amal, amin. كما أشكر شيخ الجليل الشيخ عبد الله بن عبد العزيز بن عقيل الذي تكرم بالاطلاع على هذا الكتاب والتقريض له، وأسأل الله أن يجزيه خير الجزاء، آمين. والحمد لله رب العالمين. Ulikuwa ni utangulizi kama nilivyotangulia kutaja kuwa leo tutasoma utangulizi insha Allah taala. Kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kusoma mwanzo ule utangulizi ambao ametaja misingi muhimu sana katika suala la majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na amerefusha kiasi katika hili jambo, takriban robo ya kitabu ametaja yale yanayofungamana nini na qawaid na misingi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu sana hii misingi ni muhimu. Takriban yani tuweza kusema mfano wake ni kama mfano al-qawaid al-muthla li Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, yani kama amechukua mfumo kama ule wa kueleza misingi ya namna gani anavyotakikana Muislamu kuendea majina ya Allah na sifa za Allah. Na hapa kuna umuhimu kwa wanafunzi zaidi ambao wasoma aqida, ni muhimu sana hii misingi kueleweka. Inshallah tutajaribu polepole kueleweshana taratibu, msingi mmoja baada ya mwingine, ikiwa tutaanza na manzilatul ilmi bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, kuonyesha yani daraja kubwa ya mtu kutambua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.